We can fix it.
Mke tujitoe kwa nguvu.
Kongamano la maaskofu wa Kikatoliki nchini Kenya limetoa wito wa kuwepo kwa amani kati ya serikali na madaktari wanaogoma ili kumaliza mateso ya wagonjwa. Mwenyekiti wa KCCB Askofu Martin Kivuva amesema mgomo unaoendelea umesababisha wagonjwa wengi kuteseka katika hospitali za umma huku serikali na madaktari wakijihusisha na kazi ngumu. Kivuva alisema mapatano kati ya pande hizo mbili ndiyo yatakuwa suluhisho bora la tatizo hilo.
Ukiwa na sehemu mbili zinazosozana na kila mtu akite kwake, haitakuwa rahisi kuwe na maafikiano. Hivyo basi tunawaomba kila mmoja alegeze, kila mwingine alegeze, wafikie sehemu ya katikati. Ni ipi? Wanaohusika katika kuwaunganisha ndio wanapaswa kuleta wao pamoja, na ni jambo zuri. Dialogue is always the best, tulisema hivyo.
Haya yanajiri huku nchi ikikabiliwa na janga la kiafya, huku madaktari katika vituo vya umma wakiweka vitendea kazi vyao wakidai mazingira bora ya kazi, utekelezaji wa mkataba wa majadiliano pamoja na CBA, kutuma wahudumu wa afya na bima ya matibabu. Alikuwa akizungumza mjini Mombasa katika kanisa la Our Lady African Tudor Pastoral Center ambapo alikuwa ameungana na maelfu ya waumini wa kanisa la Katoliki kuadhimisha ibada ya Jumapili ya Mitende mjini Mombasa.
Watu wazima waadilifu. Tunakumbuka kipindi chetu cha Kwaresma kimeunganika pia na kipindi cha mfungo. Tumefunga ili na wengine wapate walao. Kwa hivyo tunasali zaidi, tunatoa michango kwa wale ambao wana changamoto ya aina yoyote ile.
Aidha, Kivuva alitoa angalizo kwa watumiaji wa barabara kuzingatia usalama barabarani kufuata kuongezeka kwa ajali za barabarani zinazosababishwa na vifo vya watu wengi.
Haina haja watu wauawe hata sababu zikiwa ni zipi. Hakuna uhai ambao ni wa chini na wengine wa juu. Uhai ni wa Mungu na ndiye upeana. Tumwachie Mungu achukue watu wake wakati unaofaa. Tuwe waangalifu na kujua tunabeba maisha ambao ni ya dhamana. Vijana kama wale ambao wameangamia, kwanza tunawapa pole university, na wale wote wanaofariki katika hali hii ya accidents ama hatari za barabarani, tuhusike sote. Nao wanalinda sheria wawe gangari kwamba they are alert also. In fact, wengi katika waliosaidiwa na wanaosaidia watu ni wa raia wa kawaida. Ukitokea ajali.
Mamlaka imesema watembea kwa miguu 384, madereva 77, abiria 225, waendesha baiskeli 16, waendesha pikipiki 242 na abiria pilioni 88 walipoteza maisha katika ajali za barabarani kati ya Januari mosi na Machi 20 mwaka 2023. Omari Matano nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa.